Siku hizi Diamond Platnumz ni kama ameamua tu maisha yake yawe fatherhood, alafu na kioo cha jamii kwa upande wa muziki.
Lakini pia sio hivyo tu, napenda kile kitu ambacho nakifanya kwamba yani tunasema si ndo maturity tunasema hata kuhang na wasanii wenzake. Zamani Diamond ulikuwa umkuti, eh? Yani ana hang na watu wachache tu, lakini sasa hivi hata wasanii ambao wako nje ya WCB ni watu wake karibu sana. Ni mtu ambaye anaipenda sana amani kwa sasa hivi.
Yeah. Yani kwa Diamond nafikiri ni mtu ambaye the more anazidi kukutana na watu tofauti tofauti duniani, the more anazidi kufunguka kwamba maisha sio tu kujiweka kwenye cycle fulani, jichanganye.
Au kuwa na hela peke yake. Kuna muda unatakiwa uwe na familia. Yes, kuna muda uwe na marafiki ambao pengine hauhang nao mara kwa mara, ukutane nao, uzungumze nao, ufanye nini. Lakini kubwa zaidi kama Serafina alivyosema, mi napenda kile kitu ambacho nakifanya kwa sasa, ile fatherhood ambayo uko nayo kiuhalisia.
Fatherhood.
Maana ya kuwa kioo cha jamii sasa ni hii. Sasa hivi unamwona Diamond pamoja na ubizi aliokuwa nao, ukiangalia kwenye Insta story yake sasa hivi matukio ambayo ametawala sana ni matukio akiwa na watoto wake.
Lakini pia drama za baby mamas zimekuwa chache.
Lakini pia hata zimekuwa chache. Ni kama vile ninachokiona baby mamas wote wamesettle, wameelewa nini ambacho anakihitaji Diamond.
Hazipo kabisa. Kwa sababu yeye anaonyesha anataka watoto wake wawe karibu.
Yes, watoto wawe pamoja. Tanasha amekuwa mwelewa, Zari amekuwa mwelewa, lakini pia naweza nikasema hata mama yao wa sasa Zuchu amekuwa mwelewa kwamba kuna muda Diamond itabidi atakutana na baby mama wake, kuna muda ibidi awe na watoto wake.
Awe na watoto wake.
Hicho kitu lazima aelewe.
Tunaona hata anacheza nao mwenyewe.
Yes, kwa sababu sometimes unajua mwanamke mwingine anaweza akakasirika kuona kwamba uko karibu na ex wako ambaye ni baby mama wako, si ndio? Kwa sababu tu anaona pengine naweza mkakumbushia. Lakini hiki kitu ambacho nakiona sasa hivi, Zuchu anakuwa happy na watoto, anakuwa happy na Diamond kucheza pamoja na watoto, anakuwa happy na Zari, anakuwa happy na Tanasha Donna. Inaonyesha hata kama atakuwa moyoni mwake tu kuna ile kibinadamu anakuwa na wivu, lakini ameaccept kwamba huyu mtu ana familia, kuna watu ambao wamezaa nao na wana familia nayo, na kuna muda conversation huwezi kuzikata kati yao.
Lakini hivi like in real sense Zuchu anaweza kuwa na say kwa Diamond kwamba sitaki kukuona.
Why not? Why not? Nguvu ya mapenzi achana nayo kabisa. Tushaona watu na familia zao kubwa sana, mtoto mdogo na ucontrol. Wewe kuna meme fulani nishaionaga inasema kwamba unakuta mzee wa miaka mingapi sijui, kuna mtoto mwaka 2000 anamwambia kwa nini nipigia simu au uko wapi? Na unajieleza yani. Na unajieleza yani swala la mahusiano liko deep kidogo Sarafina.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba Zuchu mpaka pale tu anamcontrol Diamond. Kuna siku mimi nishakwambiaga Diamond kwa Zuchu anaishi maisha ya Nasibu Abdul. Yani, yes, yani kwamba kuna muda najiachia na mpenzi wangu, sio uzunguzungu sana, vitu fulani hivi ambavyo siwezi kusema kwamba alikuwa na vikosa kwa baby mamas wake.
Atandale tandale. Exactly, alikuwa na vikosa kwa sababu wale hawana experience na maisha ya Kiswahili.
Yes, lakini Zuchu ameishi maisha ya Kiswahili, lakini pia ni maarufu. Kwa hiyo kuna muda wanaishi yale maisha ya kawaida. Kama unagundua utaona kwamba Diamond, yeah.
Kwa hiyo anakutana na Nasibu na Zuhura.
Unaona kuna muda unaona Diamond kabisa anatamani kuishi maisha ya kawaida. Juzi kati alikuwa Zanzibar. Zanzibar kule alionyesha ile video, alikuwa anatembea na Zuhura usiku mtaani. Just imagine.
Ana bila ulinzi.
Ulinzi ulikuwepo, wewe usijidanganye.
Yani sio ule wa kusema usimsogelee sijui nini ya.
Kwamba watu yeah, yes. Anakutana na watu anapiga nao picha pale Forodhani na nini, gari iko nyuma inamfuatilia tu kwamba akimaliza atapanda. Watu wachache huko nao, watu wake karibu wanatembea nao.
Unajua hiyo Michael Jackson amewahi kuisema kwamba kuna kipindi alikuwa hawezi kuishi maisha. Unajua Michael Jackson hata hoteli anayofikia watu wanajaa nje kama ndio show yenyewe.
Umeelewa sasa?
So anasema kuna rafiki yake alikuwa na duka. Kwa hiyo akawatoa wateja wote. Ilikuwa ni supermarket actually. Akawatoa wateja wote and then crew yake ika dress up kama watu wa kawaida. Na yeye feel hiyo feeling ya kusema anakutana na watu wa kawaida. So yani mpaka afake ndo akutane na hiyo feeling. Sasa mtu akikuofa hiyo feeling bila kufake bila nini, it's good.
Nzuri sana. Nimependa jinsi ambavyo pia Diamond amefanikiwa kucreate chemistry kati ya watoto wake.
Yeah, Tiffah anamlisha Nasib Junior.
Sio masiara. Lakini bwana Nasib Junior kwanza na wivu sana yule dogo.
Yeah, that's good.
Nimeona kuna video moja hivi ameposti Mama Dangote. Nasib bwana alikuwa ni kama sikosei ni Tiffah na nani yule mwingine?
Nilan. Ah, Nilan.
Sio na Nilan, na nani, na mtoto wa nani sio alikuwa yule. Sio ni Nilan sijui. Wanamkumbatia Diamond. Sawa. Akatokea NJ akamwambia mtoto wa nani ni wa Esma kama sikosei, yule wa kike mkubwa.
Taraj.
Yule mkubwa mwingine.
Ah, yule mwingine namsahau jina lake.
Yes, yule Akanamwambia, "Hey, mwambie aache kumhug daddy, stop hugging daddy." Taraji anaitwa.
Taraji si ni mdogo yule? Aji. Si yule mdogo?
Yule kibongebonge kidogo.
Yeah.
Sile. Sasa kule mwingine anaitwa nani shule? Anambia mwambie stop hugging daddy. Yani ana wivu kuona kwamba wanamhug baba. Wametengeneza chemistry nzuri. Na hii chemistry, trust me, isingetengenezwa kama Diamond asingekuwa yupo karibu na watoto wake.
Na nafikiri
Yani angesema kwamba okay, nawaacha watoto pap wenyewe, au wanakuja nyumbani wanakaa pale wana hang mwenyewe tu afu anaondoka. Kweli bond ingetengenezwa, lakini kitendo cha kukaa nao mara kwa mara, angalia kwenye show zake za hapa Tanzania nyingi anaondoka nao. Ameenda kwenye show ya tuzo Rwanda, ameondoka nao.
Na Rwanda ile ya tuzo.
Unaweza kuona hiyo chemistry ilivyotengenezwa ndani ya miezi mitatu, consistency yake Diamond kuwa na watoto karibu imekuwa ni nzuri, na ndicho hiko kitu ambacho kinatengeza chemistry kati ya watoto ambao baba umezaa na mama tofauti tofauti. Ukimchukua mtoto mmoja ukija kukaa naye sasa hivi akiondoka labda likizo, ukimchukua mtoto mwingine akija kukaa naye hapa sasa hivi hawezi kujuana, na watajuana tu kwamba kuna mdogo wangu au kuna dada yangu somewhere, lakini ile bond inakuwa haipo.
Hawajuani hata vizuri. Dada anapenda nini, hapendi nini.
Yes, ndio maana ukiona sasa hivi Diamond kaamua kwamba okay, NJ umekuwa unatakiwa uanze shule, njoo Tanzania uanze shule.
Kanasoma huku siku hizi.
Anasoma Tanzania NJ, na mama yake pia yuko Tanzania, in case you don't know. Yuko Tanzania Tanasha mara nyingi. Mimi nishagumia naye mara nyingi sana ile gari, ile Prado ile.
Alafu unajua anatembelea ile Prado.
Ile Prado.
NJ unajua ana bondi hiyo na Diamond tangu akiwa mdogo. Unajua Tanasha ni mmoja kati ya baby mamas wa Diamond ambao hawakutakaga kumnyima uhuru Diamond na mtoto wake.
Yeah, lakini pia
Yaani tangu akiwa mdogo Diamond alikuwa hivyo, anaenda kule, ulikuwa unaona videos. Tofauti na Zari, kuna kipindi fulani alimfungia vioo kama unakumbuka.
yeah, lakini
Lakini kwa NJ alipewa hiyo access.
Nafikiri sometimes Zari na Diamond walitengeneza bondi ya muda mrefu sana katika mahusiano yao ya kawaida. Ukuaji wa Diamond Platnumz alikuwa mkubwa Tanzania sawa, lakini walikuwa hivi pamoja na Zari kwenye kuiteka ulimwengu wa entertainment, haswa kwenye masuala ya trending stories na nini na nini.
Hasa Afrika.
Kwa hiyo hata kwenye kuachana kwao haikuwa in good terms. Tanasha amekuja kwenye maisha ya Diamond, anajua Diamond ni mtu aina gani, ana lifestyle aina gani. Lakini good news ni kwamba hata Tanasha mwenyewe amejipa uthamani wake, yani kwamba mimi nabaki kuwa Tanasha na yule anabaki kuwa Diamond ni msanii. Kwa kuna vitu vingine vinabaki vya kisanii. Na ndio maana hata ilipotokea Tanasha ameachana na Diamond Platnumz, haukuona yale mambo fulani, maneno maneno mengi sana mtandaoni. Umeelewa?
Kwa sababu aliyakataa pia.
Lakini kwa Zari ilikuwa ni kitu ambacho amekuwa na mtu katika lifestyle fulani, kwamba yani kuna ile kinyongo kilikuwepo kati ya wawili, watu na watoto wawili, rafiki yangu.
Lakini na yeye mwenyewe alikuwa anatia vijembe ujue.
Nani?
Zari.
Sika. Ndio maana nasema kwa Zari, na ndio maana kwa Zari sometimes unaona kama vile alimpiga beli ya Diamond kwa sababu ya historia yao, mahusiano yao yalikuwa ni marefu.
Lakini pia ni mtu na mtu unajua.
Diamond na Zari wamedate kwa muda mrefu sana, unajua.
Haijalishi, lakini unaamini kama kuna mtu mwingine angekuwa kwenye nafasi ya Zari na asingeruhusu hizo drama?
Tofauti na Diamond na Tanasha.
Unaamini hilo?
Yeah, sure.
Yaani ni mtu na mtu. Kwa hiyo yeye ni mtu wa namna hiyo. Yeye alipanic kipindi kile. Lakini Tanasha alistay cool.
Lazima upaniki kwa sababu wewe mtu anakuja vipi? Unaona mtu ana tena sasa unajua Diamond haikuwa tu kucheat. Mtu ana ujauzito, story unasikia mtu ana ujauzito.
Alafu alikutaga hereni yule Hamisa.
Mbona mambo alikuwa mengi sana.
Mambo alikuwa mengi sana.
So mimi nimependa sana, nikasema tuzungumze kidogo hapa kupitia Rick Media. Naamini vijana kuna kitu tunajifunza, maana kuwa kioo cha jamii sasa ndo hii Sarafina, kuona msanii anarudi kwenye majukumu yake, anakuwa karibu na familia. Mimi tu in short naweza nikasema Diamond amekuwa baba bora kwa sasa, lakini pia sio Diamond peke yake. Kuwa baba bora haiwezi kutimia bila kuwa na mama bora. Diamond amepata mama bora, wanawake ambao amezaa nao na mwanamke ambaye yuko nayo kwa sasa ambaye ni Zuchu.
True saying.
Amekuwa bora, wameelewana, wamechagua kukuza familia, familia iwe na amani.
Yaani sasa hivi unamuona Zuchu yuko na Zari. Zari yuko na Tanasha.
You see?
Yaani alafu wana bang like
Yani wao wamechagua kwamba sasa hivi yote tulikuwa na tunachumia hisia zetu, sasa hivi tuchumie watoto wetu.
though kuna baadhi ya watu wanasema ni kwa ajili ya ile show ya Young Famous and Billionaire and African.
Nice. Je, juzi alivyoenda Tanasha alienda kwenye show ya Zari inahusika vipi?
Yote hayo si ndo drama za baby mamas.
It's not true.
I don't know.
It's not true bana.
People say
Sio kweli, sio kweli. Sidhani hata kama, lakini basi hiyo show imefanikiwa kuwatengeneza bondi nzuri.
no, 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 no. It's money, money, money.
Pesa imefanikiwa kuwakutanisha.
Yaani tusigombane tu like tunatengeneza nini?
Drop comment yako, unaionaje hii lifestyle sasa hivi ya Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla, lakini pia inakufundisha nini wewe ukiwa kama kijana, kama baba au kama mama? Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Finijeri, behind the camera yuko Lankating. Bye bye.